Asante. Neno hili ni Yesu Kristo alipokuwa anataka kwenda Yerusalemu, alitoka, na alipotoka akafika Jeriko pamoja na Galilaya. Katikati yao akaingia ndani ya kijiji, na alipoingia ndani ya kijiji tuna watu 10 ambapo walikuwa wagonjwa wa ukoma. Na hao watu walipokuwa na ugonjwa wa ukoma waliona Yesu na wakasimama kwa mbali, wakamwambia Yesu, turehemu Bwana mkubwa, tutakase. Na Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na walipokuwa wanaenda kwa makuhani kulingana na imani yao, kabla hawajafika kwa makuhani walitakasika na wakapona ugonjwa wa ukoma wao. Na mmoja wao ambao alikuwa Msamaria alipoona vitonde na mwili wake ulioharibika umegeuzwa sura, imekuwa sura nzuri, hakufika kuenda kwa kuhani, bali alijisikia arudi kwa Yesu Kristo kumwambia asante. Na lakini wale wengine hawakuweza kurudi, na walikuwa Wayahudi, na Wayahudi walikuwa wanajipenda, na lakini huyu ambaye alikuwa half caste, wanaona kama si wao, wanaona sura yake kama haipendeki, aliweza kurudi kwa Yesu Kristo na akaambia Yesu, narudisha shukurani zangu. Na Yesu alipoona aliuliza, hamukuwa 10? Wale 9 wako wapi? Ni mmoja ambao ni Msamaria ambao alijitokeza, wengine wako wapi? Hata wengine hawakuonekana, na lakini Yesu aliweza kumwambia, nenda zako, wewe imani yako imekupona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale 9 hawakuweza kurudi. Hii ni maajabu. Yesu anaweza. Yesu anaponya ukiwa unamwamini. Yesu haangalii sura, Yesu haangalii kabila, bali aliangalia huyu ambaye alikuwa na imani na kumrudishia shukurani kwa uponyaji aliyopata. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Msamaria kutoka kwa watu 10, watu 9, na yeye akawa kabila ingine, Yesu aliweza kumuokoa pamoja na Wayahudi. Na lakini yeye alikumbuka ya kwamba arudishe shukurani, na alirudisha, akaanguka miguuni pa Yesu kwa furaha na sauti kuu, kwa maana alimtoa mahali ambapo ilikuwa ni ngumu na ugonjwa ambao alikuwa nao, ukoma. Ni ugonjwa ulikuwa ugonjwa mbaya siku zile katika Yuda. Siku zile ugonjwa huo watu walikuwa wanajitenga mpaka wanaenda mahali tunaita quarantine, yaani wanatengwa wasiwe na watu wengine pamoja. Na lakini ya kwamba huyu aliona mwili imerudi vizuri, vidole vilivyokuwa vimekatika vimerudishwa. Hapa alikuwa hana vidole, hana miguu ya vidole, na lakini kwa imani aliweza kukubaliana na akaona miujiza, akasema hata kufika kwa kuhani sitafika, kwa maana nimepona kabla sijafika kwake. Na wakati ule ilikuwa ukiwa na ugonjwa wa ukoma, wewe ukiwa umejisikia umepona, ndipo Yesu aliwaambia nendeni kwa makuhani, yaani mpaka uangaliwe, kuhani aangalie, kwa Sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ndipo ilikuwa maana ya kusema kwenda kwa kohani. Kohani athibitishe, kwa maana ni ugonjwa ulikuwa mbaya sana katika jamii ama siku zile za zamani. Bwana Yesu apewe sifa. Ndipo akawaambia, amesikia, lakini endeni, endeni mkajionyeshe kwa kohani. Wanapofika katikati kwa imani yao wakaona tofauti ndani ya maisha, hawajafika kwa kohani. Imani yao ikaambia mmoja, mimi nimepona, nirudishie yule aliyeniambia niende shukurani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na nataka kukwambia kurudishia Yesu shukurani ama Mungu shukurani sio lazima. Mungu hadai mpaka umrudishie shukurani. Mungu hatimani na lakini wewe unapomrudishia shukurani anajisikia, anakuwa anapenda, kwa maana anajua kazi ametenda yametendeka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kujichukua makosa mpaka nirudishe shukurani. It's not a must. It's you. Kwa maana umeona, umesikia vyema, mwili umependuka, si kama kawaida. Umetoka mahali ulikuwa unachekelewa magonjwa, unaambia Mungu kwa maombi na neno uliyotamka, nasema asante, kwa maana nimeona mwili wangu umerudi na umerudi sawa sawa. Na Mungu anajisikia, anakuwa na upendo ili aendelee kuhimiza magonjwa yaondoke. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Ugonjwa wa ukoma ulikuwa ugonjwa mbaya, lakini alihuzunika. Wale tisa hakuweza kupona. Daud, wale walikuwa 10, mmoja amerudi, na wale 10 hawakufika hata kwa kohani, na lakini wako wapi? Na lakini wamepona. Ndipo unaona makanisa ya sasa, unaweza kuja, unaingia ndani ya kanisa, unaombewa, Mungu anatenda ishara, anatenda miujiza, na lakini kurudisha asante, kusema asante, unakuta imeenda. Yule ambao alikuwa hana kazi, anapopata kazi harudi mahali alipatia baraka, anapotea. Ndipo Mungu anasema ni heri tu kusema asante. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuingia kanisani mwa Bwana, amini kufanya kazi ambayo iko ndani. Natoa ushuhuda ambao nimeona na tena nimetumiwa. Last Sunday tulikuwa na mgeni ambao alikuwa ameingia mahali hapa, alikuwa ameletwa na ndugu Nasore. Huyu ndugu leo hajaingia, lakini ujumbe ambaye atoa, hakuwa anaenda kanisani na alikuwa anahitaji kazi. Alipotoka aliweza kuitiwa kazi na hajui wale ambao hata wanamuitia. Ilikuwa ni miujiza kwake. Leo hii ako kazini, ametuma fungu la 10 lake mahali hapa na anakasana kabla hatujamaliza aone amekuja kumshukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni ibilisi aliyekuwa amefunga njia zake, na lakini alipotoka na kuingia mahali patakatifu na kuombewa na Mungu akafungua njia zake mara moja. Bwana akafungua mahitaji yake, Bwana akamfungulia njia yake. Mahali hapo anapumzika, kwa maana alikuwa anatamani kupata kazi, sasa ana kazi. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu liinuliwe. Yesu anatenda kwa wale ambao wanamwamini. Yesu anaponya kwa wale ambao wanamwamini. Yesu anainua kwa wale ambao wanamwamini. Na tuna macho hatuoni, Wengine. Mfano na ushuhuda, mama director alikuwa alipata accident, mimi nikafika kwake analia, damu inatiririka, na nikaweza kumuombea, nikaweza kumpaka ndani ya hospitali, analia, hana la kufanya, anaona msaada wake unatoka wapi. Lakini wana wa Israeli, nataka nikwambie kwamba walipokuwa safarini, wako ndani ya mateso, walikuwa wanateseka na wakauliza, Mungu uko wapi? Umetuacha jangwani. Wakapiga kelele na waona Farao anakuja, anakuja na majeshi kuangamiza, na walifika katika Red Sea. Mungu aliwaonekania, Mungu aliwaonekania, hakika walivuka. Mungu alitengeneza njia, maji yakasimama, yakasimama, wakatembea katika nchi kavu, wakaenda mahali walikuwa na wameahidiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe nakwambia ukiwa hapa, mateso hii ni ya muda, magonjwa hii ni ya muda, magonjwa hii ni ya muda. Mungu hapendi uteseke. Mungu alikuumba kwa mfano wake yeye mwenyewe. Mateso ni ya muda. Wewe wakati unaona umewacha, Mungu atakuonekania. Wewe wakati unaona umelemewa, ndio Mungu atakuonekania. Tazama wana wa Israeli waliona tumewachwa na Mungu. Mungu ambaye alituahidi tutafika Kanaani ako wapi? Wakiangalia nyuma wanakuja kuangamizwa. Farao ndio huyo na jeshi lote, hawana chochote. Lakini Mungu aliona wamefika mwisho, akaambia huyu ibilisi ambao mnaona inamsumbua kila wakati, hamtamuona tena. Na
Walipovuka, Bwana Yesu apewe sifa. Walipovuka, wakivuka, waliona Farao akiangamia, waliona Farao maji ikimpeleka, waliona wakiwa kwa maji imewaua, kwa maana Mungu ni Mungu mwenye uwezo.
Mungu anaweza. Hakuna jambo ambalo linashinda Mungu. Hakuna jambo ambalo linashinda Mungu. Kama wana wa Israeli waliona wamefika mwisho, maji Red Sea, Musa anaongoza, wamefika hapa na wao adui ndio hawa, tutaenda wapi? Ni Mungu gani huyu? Mungu aliwaonekania na wakaweza kushinda. Wewe una magonjwa yanakusumbua, wewe umetafuta kazi hupati, unauliza ni Mungu gani wanahubiri katika madhabahu, ni Mungu gani huyu anatutangazia? Mungu bado anakupenda. Mungu ataintervene katika mateso yako. Mungu atakuonekania katika mateso yako. Mungu atakuinua katika mateso yako. Mungu ana mpango mzuri na wewe, na Mungu hatakuacha. Mungu alikuahidia kwamba ana mpango mzuri na watu wake, na anampangia na kumpatia hope ya maisha yenu ya baadaye, na Mungu akapata kutenda. Tukiwa katika ulimwengu huu, ndugu, tupendane. Ndugu, penda ndugu yako. Ndugu, penda rafiki yako. Mungu mpende na moyo wako wote, na Mungu atakuwa pamoja nawe. Ukikosa kumpenda ndugu yako, ndugu, nataka nikwambie siku moja, maisha yetu ni mafupi, maisha yetu ni mafupi. Bado kama unamtendea mabaya, Mungu anaenda kumuhika haraka, na Mungu anapomuhika haraka utakuwa ukijiuliza, ukijihukumu, ningejua ningemuomba msamaha, ningejua tungeongea vizuri, ningejua Mungu, ningemwita Mungu anirehemu kwa yale ambayo nimenena. Nilikuwa na mama moja, tulikuwa tunashiriki naye Kabiro. Huyu mama akatoka Kabiro akaenda kanisa ingine inaitwa Kenat. Baada ya muda mrefu, miaka kadhaa, ni juzi last week, mahali ninapoishi nikaona Lydia ndio huyo. Lydia amejifunga kitambaa kama Muislamu. Kamwambia.
Nyumba ambao naangalia Lydia, unafanya nini mahali hapa? Nilikuwa mgonjwa, nikaona sitalala kwangu peke yangu, nikakuja kwa shemeji yangu, shemeji wa Lydia. Nilikuwa namjua na nilimjua kupitia kwa maneno kadha wa kadha katika maombi. Ndugu alikuwa ameniambia tujuane, nilikuwa na mtoto Testa. Huyu mtoto alipotea tu na alikuwa kati ya na alikuwa na wengine, anaenda kununua sukuma. T-shirt aliyokuwa naye na akatupata, hakuonekana. Kaniambia nimetembea sijampata. Tukawa tumejuana na yeye, nikamuuliza mahali anashiriki Kawangware, kaniambia anatenda yote hajaona. Ndipo wakati huu naona Lydia, nilikuwa na mchungaji bishop ambao si wa kanisa hili, ambao ni pastor ambao anatenda maneno. Ndugu hakuwa, kwa maana nilikuwa napata maombi, lakini hakuweza kupatikana. Lydia nikaniambia nimekuwa mgonjwa, sikuweza kulala kwa nyumba yangu. Jana asubuhi Lydia ambao niliona ndugu yake anasema, naona nilisikia bibi yangu akiniambia unajuana na dada yangu. Dada yangu alipoenda nyumbani tunaongea, hata alikuwa anarudi. Mume wake alikufa 14 years ago. Ili amepata kashamba mahali, kwa maana hakutakika mahali kule. Yeye ni Maragoli, alikuwa anaoneka Irako. Akanunua shamba yake Kakamega. Alipoenda kule, ndugu sister yangu akaniambia yeye alikuwa analia kwa mlango hapo asubuhi. Mungu aliweza kumuita. Mimi nikajiuliza, nilikuwa kiongozi wa Lydia. Nikamuuliza Lydia anashiriki wapi? Kwa maana nilijua kama ni PAG mahali aliniambia ni rahisi Lydia kwenda nyumbani. Akaniambia hapana, amekufia nyumbani na alikuwa ametoka hata katika wapi? PAG. Kwa nini alitoka ndani ya PAG? Nikamuuliza. Sema vita ilipokuwa katika kanisa hili, neighbor wetu ilimfanya akaona atoke na akaenda ministry, na hata ministry hakuwa na ana attend kanisa kawaida. Nikajiuliza ndani ya moyo wangu, vile nilijua Lydia nikimwombea kwa nyumba yake, kama ningekuwa na kitu ndani yake, kama ningekuwa na simpendi ama na neno, ningejisikiaje? Lakini niliposikia ameenda, kwa maana sina neno na yeye, nilimwona ni furaha kwangu, nikijua huyu mama mahali anaenda, kwa maana sina shida na yeye, na alikuwa rafiki wa kweli, tutakutana kule mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana niliona yeye ni mtu ambaye amefunguka. Mungu, lazima tutakufa, lazima tutaenda. Hiyo nasema ya kwamba mupendane, mupendane, usichukie mwenzako. Mimi ambaye natoa ushuhuda huu, nilikuwa na pastor ambao tulikuwa tunaongea kila wakati, lakini kama nilikuwa naenda kinyume na yeye, ningekuwa na jilaumu ndani ya moyo wangu. Na lakini nasema pastor rafiki yako Tuesday alipoitwa, alipoenda hospitali, tulikuwa tunaongea na tulikuwa urafiki wetu ulikuwa wa upendo. Ameenda, Mungu amlinde, nami najua siku moja tutakutana katika mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni ushuhuda ambao natoa kwa watu ambao wanaona wengine sio marafiki, wana urafiki wa uongo, wana upendo ambao si upendo wa kweli. Anakuhug, I love you, you are my friend, Imoli pastor. But once you done, hope. Wakati unaonyesha mtu kwamba kwake na anakushika mzuri, anakubembeleza mzuri, wewe unaona kweli hakika huyu ananipenda, na lakini ni uongo. Unaposikia Imoli ameenda, ndugu, utakuwa ukijilia, ukiamini moyo wako, haki Semehana. Haki ningekuwa rafiki ya ukweli na wa kweli. Yesu ana uwezo. Yesu anaponya. Yesu anaponya hata viwete. Nguvu hizi Yesu ametuambia, endeni ulimwenguni popote, muombe kwa kila kiumbe, na yule kiumbe anakubali, mubatize na magonjwa yake yapate kuondoka. Na ndipo tunapoangalia katika Matendo 3, Petro na Yohana walipokuwa wanaenda kanisani, walienda kanisani ambao ni mlango mzuri, ambao ni kanisa ilikuwa inajengwa na Herode, na lakini watu walikuwa wameweka mtu ambaye ni kiwete kwa mlango mzuri, wakakuwa wanampelekeanga pesa kila wakati, pesa wakipita. Petro na Yohana walipokuwa wanatembea wanataka kuingia mwendo wa saa 9, huyu mtu aliwakodolea macho akamwambia, nisaidieni. Petro maana alikuwa na nguvu hii Yesu ambaye aliponya nayo huyu mtu ambaye alikuwa na ukoma, akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lile niko nayo ndiyo nitakupatia. Katika jina la Yesu wa Nazareti, simama. Akashika mkono wake huyo kiwete ambaye alikuwa tangu kuzaliwa aliweza kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mna imani kwa mahubiri ambayo nahubiri hapa, nasema Mungu atakuwa pamoja nanyi, baraka zitashuka, kwa maana mnaamini ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu anasema neno la Bwana, huyu anaondoa mapepo kwa jina la Yesu. Mpokee baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninapomwambia wacheni dhambi, muangalie Bwana, msamehane. Mnaposamehana siku zenyu zitakuwa mingi katika ulimwengu, siku zenyu zitakuwa mingi, kwa maana mnafuata neno la Bwana. Yesu Kristo ni upendo. Yesu Kristo ni upendo, ni raha. Wale ambao wanapenda Yesu hawana mpaka ndani ya Ukristo wao. Wale ambao wanatafuta Yesu wanatafuta love, and love inaidhihirisha kwamba Yesu ako ndani yako, Yesu ametendeka ndani yako. I wish utasema ningemsamea. I wish utakuja kusema ningemsamea. Ndugu yangu, my brother, ambao nilifuata sana, ambao alipoitwa na Mungu, wakati mmoja tulikuwa katika kazi ya Bwana na tukawa na mashindano na yeye pamoja na wengine, na ikafika tukawa separate. Hakuna yule ambaye alikuwa anataka huyu mwingine. Ikawa we cannot sit together, we cannot eat together. Lakini Mungu alipotuita tukaona Mungu ametuita, kwa maana wakati huo we were not prepared. Tulikuwa tuko kanisani ndani ya mili, tulikuwa tunaona ndani ya mili, tulikuwa tunaona nani ana uwezo, tulikuwa tunaona nani ana followers, but not in Jesus Christ. Once we were called to go to Nyang'ori, I looked to my brother Nandi, nikamwangalia Nandi, how are you? Actually nilikuwa nimenena mabaya kwako, na yeye akaniambia, Imori, nimenena mabaya kwako. Kanisa iliweza kusambaratika, polisi wakaingia ndani na ndipo waliweza kuokoa kule Kakiso. Na lakini tulienda tukasema tusemehane, na tulisemehana ya ukweli, tulisemehana na tukapendana mpaka wa sasa. Naonanga my brother ameenda mbinguni. Wewe ambao utataka machafu kwake, Imori alikuwa pamoja naye mpaka akamzika. Utasema alizikwa na viatu. Imori alikuwa witness, hakuzikwa na viatu. Tulikuwa na pastors ambao shetani hakupendi. Unapeka mtu amekufa matope na hawezi kuongea, wewe umeenda nini? Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ameenda na district ikachagua Imori, utaongoza mpaka aenda shimoni. District ikachagua pastor, Ni mdogo alihubiri hapa, tukawa witness. Leo hii nikiwa nyumbani, pasta ambaye anajiita pasta ananiuliza maswali, nikashangaa na yeye alikuwa kule, kwa maana alikuwa bado.